Wa magonjwa Afrika kimeanza kutekeleza mikakati yake ya kukabiliana na dharura zitakazojitokeza, hususan kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Matokeo kutoka mtu anayeshukiwa kuwa na virusi hivyo nchini Ivory Coast yanatarajiwa kesho. Na leo watu wengine wanne walioambukizwa wametangazwa nchini Ethiopia na mmoja Kenya. Wizara ya Afya Kenya inawataka abiria wengine kutoka ndege ya KQ aliyotumia mtu huyo kufika katika kituo cha afya kwa uchunguzi. Esther Kahumbi anasimulia.
Dunia nzima iko katika tahadhari kuu. Idadi ya vifo kutokana na mlipuko wa virusi vya korona nchini China sasa ni zaidi ya 100. Huku hofu ya maambukizi zaidi ikizidi, jumla ya watu sita wametengwa barani Afrika wakishukiwa kuwa na virusi hivyo. Kati yao ni watu wanne nchini Ethiopia, mmoja nchini Ivory Coast na mwingine aliyetengwa leo nchini Kenya baada ya kutoka katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Msemaji wa hospitali ya rufaa ya Kenyatta jijini Nairobi, ambapo mtu huyo ametengwa, aliiambia BBC kuwa mwanafunzi huyo aliwasili leo asubuhi kutoka Guangzhou, China. Wizara ya Afya nchini Kenya inasema uchunguzi unafanywa kuhakiki iwapo anavyo virusi hivyo.
Indeed, the very reason that the team this morning was able to pick.
Hatua tuliyochukua hii leo na kumweka msafiri huyu katika karantini ni kwa kuwa mfumo wetu wa afya uko tayari kushughulikia swala hili kupitia utaratibu unaofaa na pia wahudumu wa afya. Hata hivyo, nasisitiza kuwa huyu anashukiwa tu kuwa ana virusi, lakini haijathibitishwa kama ni mgonjwa. Ikiwa baada ya vipimo atapatikana na virusi, basi tuko tayari kuchukua hatua zinazohitajika.
Wizara ya mambo ya nje ya Kenya imethibitisha kuwa kuna raia 85 wa Kenya mjini Wuhan, ambapo ndipo kitovu cha mlipuko wa korona. Abiria wanaotua katika baadhi ya viwanja vya ndege Afrika wamekuwa wakipimwa tangu mlipuko huu ulipotangazwa. Na japo virusi hivi havijathibitishwa barani, idara ya udhibiti wa magonjwa Afrika imesema kitakuwa kipimo cha uwezo wa Afrika kuchunguza magonjwa.
There will continue to be rumors around about suspected cases because the symptoms, the initial symptoms that people will manifest will be very similar to those of a common cold, which is fever, coughing, and I think we have to have be patient that and wait for the countries to get these things resolved.
Tutaendelea kusikia uvumi kuhusu virusi hivi kwa sababu dalili za kwanza ni sawa na zile za mafua ya kawaida. Kwa hivyo lazima tuwe wavumilivu, tusubiri mataifa haya kufanya uchunguzi.
Virusi vya korona vimesambazwa katika mataifa 16 kufikia sasa, ikiwemo Marekani, Ujerumani na Japan. Na huku wanasayansi wakifanya bidii kutafuta chanjo kukabiliana na mlipuko huu, Shirika la Afya Duniani limesema bado haijafikia viwango vya kutangazwa kuwa dharura ya kiafya. Esther Kahumbi, BBC.
Tumezungumza na baadhi ya Wakenya kuhusu virusi hivi na maandalizi ya serikali kukabiliana navyo. Haya hapa maoni yao.
Sijui kama kuna wenye wameingia wako nayo na maybe wameingia kabla hata tujue, unaona, na tuna haina tiba. Sasa lazima niwe na hofu.
Sijui kama tuna uwezo wa kudhibiti hizo virusi.
Inafaa serikali ikuwe tayari ku receive patients who might come from China and ipatie sisi wa Kenya hiyo ugonjwa.
Hao ni baadhi ya raia wa Kenya. Na sasa tuungane na Dr. Jafar Rajab ambaye vile vile ni mwanafunzi wa udaktari anayesoma mjini Wuhan kwenye kitovu kabisa cha virusi hivi. Karibu sana Dr. Jafar. Virusi vimeanzia hapo ulipo, hali ikoje kwa sasa hasa ambapo hamruhusiwi kutoka nje?
Naam, dada Zuhura Yunus, tunawapata vizuri BBC hapa Wuhan. Usiku huu tunaweza kuelezea kwamba hali ya sasa inatia mashaka, hali inatia wasiwasi kwa sababu sisi ndio tupo kwenye kitovu cha chanzo cha tatizo hili coronavirus.
Kwa hiyo sasa kama hamruhusiwi kutoka, mnapataje taarifa au maelekezo ya kinachoendelea, mnapataje?
Kinachoendelea tunawasiliana na International Student Office ambazo zinatupa maelekezo ya nini tufanye, kama ni mahitaji ya chakula, kama ni mahitaji ya kama maski hizi za kujikinga ambazo tunapewa kupitia International Student Office. Kwa Naam, nakusikia vizuri.
Aha, samahani kidogo tulikatishana hapo hukuonekana. Kwa hiyo ulikuwa ukituelezea namna ambavyo mnapata taarifa, mnapataje taarifa ya kinachoendelea?
Tunawasiliana na hizi International Students Office ambazo ni ISO, wanatuupdate kile kinachoendelea na wanatuambia nini cha kufanya, na tunapitia guideline mbalimbali ambazo madaktari wamekuwa wakituelekeza na zile ambazo zimetoka WHO na zile ambazo serikali ya mji huu imetoa ili kuweza kujikinga na maambukizi haya. Maana kikubwa zaidi sasa ni kujikinga, ndio inaonekana ni njia bora zaidi.
Naam, sasa kama hamruhusiwi kutoka, mnapataje mahitaji yenu ya kila siku, chakula, maji na vitu kama hivyo?
Naam, ikumbuke kwamba ni kipindi cha likizo. Miezi hii huwa ni kipindi cha likizo na maeneo mengi huwa yanafungwa kupisha msimu wa likizo na sikukuu ya Wachina, lakini kupitia ISO, kupitia hizi ofisi zetu zinazo organize wanafunzi wa kigeni, wameweza kuziamrisha hizi supermarket ambazo ziko ndani ya campus na wamekuwa wakifungua kuuza vyakula na vitu muhimu kwa wakati. Kwa mfano, tuna supermarket moja hapa ndani huwa inafunguliwa kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 11.
Naam, shukran sana. Ni Dr. Jafar Rajab huyo ambaye ni yuko huko Wuhan ambapo hivyo virusi vya korona ndio haswa vilipoanzia. Na ukitaka maelezo zaidi.